Alhamisi ya tarehe 14 mwezi wa pili 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Rai. Gazeti la Rai lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema dakika 90 za moto Yanga Simba, na gazeti hili likiwa limepambwa na habari picha ya vikosi vya Simba na Yanga hapa na sasa inamaanisha kuwa dakika 90 ndizo zitakazoamua mshindi katika mchezo huo kati ya Simba na Yanga hapo siku tarehe 16 mwezi wa pili 2019 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam almaarufu kama kwa Mchina. Hilo ni gazeti la Rai katika upande wake wa mbele, katika upande wake wa mwisho. Na habari nyingine katika gazeti nasema makocha hao kumaliza mkosi UEFA 2018-19. Hilo ni swali basi ambalo tutajisomea katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Rai Sport. Tukiachana gazeti hili, gazeti nyingine ni gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga washtuka, waiongezea dozi Simba. Ni Dar es Salaam Young Africans ambao wamepiga kambi yao huko mkoani Morogoro wakijiwinda na mchezo dhidi ya Simba Sports Club hapo Jumamosi tarehe 16 mwezi wa pili 2019. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba wasema Yanga waje kwa heshima taifa. Ni Simba Sports Club wamewataka Yanga kuja kwa heshima kubwa ni baada ya kuibuka na ushindi dhidi ya vigogo wa soka la Afrika National Al Ahly katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 12 mwezi wa pili 2019, na hivyo kusababisha Simba kupanda katika nafasi zile za msimamo wa kundi D hadi nafasi ya pili. Hivyo wamewataka Dar es Salaam Young Africans kuja kwa heshima, kwani mchezo wa kwanza Simba na Yanga zilitoka suluhu, ambapo Beno Kakolanya ndiye aliyeibuka nyota wa mchezo huo kwa kuokoa michamo mingi sana ya Simba Sports Club. Katika mchezo ujao atakuwa hayupo kutokana na matatizo ya kinidhamu ambapo amesimamishwa na kocha wake mkuu Mwinyi Zahera katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Habari nyingine katika gazeti nasema Kagame Cup 2019 kufanyika Rwanda. Na habari nyingine katika gazeti nasema pelelezi kesi ya Wema wakamilika, ni kuhusiana na picha zile za ngono ambazo aliziposti katika kurasa zake za Instagram na kuweza kuleta minong'ono mingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Na habari nyingine katika gazeti nasema Solskjaer awaomba radhi mashabiki wa Man United. Solskjaer awaomba radhi Man United. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Majira tarehe 14 mwezi wa pili 2019. Tukiachana gazeti hili, gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Rais wa TFF aunga mkono juhudi za Simba Sports Club. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari nyingine katika gazeti nasema Coastal Union haina ugenini, inapeleka majanga popote. Habari nyingine katika gazeti nasema Raga asema nitafurahi Yanga ikifungwa angalau 6-0. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kajumula asema mpira wa Tanzania uongozwe na watu wa mpira. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Inamaanisha kwamba watu wanaoongoza mpira sasa si watu wa mpira ama namna gani? Basi kujua zaidi, nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari nyingine katika gazeti inasema wasanii wamlilia Godzilla. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Kichana gazeti hilo, gazeti jingine gazeti la Jiji lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Zahera asema kiwango bora cha Simba hakitutishi. Na habari nyingine katika gazeti inasema hatima kundi D mabingwa Afrika bado kitendawili. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Hii ni kutokana na timu zote kupishana pointi moja moja tu. National Ahly inashika nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 7, ikifuatiwa na Simba ikiwa na pointi 6, wakifuatia JS Saoura wakiwa na pointi 5 na AS Vita kutoka Kongo yenyewe ikiwa na pointi 4. Unaweza kuona kuwa tofauti ni pointi moja moja tu. Kwa hiyo kila mmoja akiwa na nafasi ya kuweza kufanya vizuri, endapo ataweza kutumia kucheza mechi zake vizuri za nyumbani, basi ataweza kupata nafasi ya kwenda katika hatua ile ya robo finali yoyote, kuanzia mtu wa mwisho mpaka wa kwanza. Anaweza kushangaa hata wa kwanza akakosa nafasi ya kuweza kufuzu. Hivyo ndio ugumu wa kundi hilo la D. Habari nyingine katika gazeti nasema Azam Prisons kuonyeshana ubabe leo katika ligi kuu Tanzania bara.
Tukiachana gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, tarehe 14 mwezi wa pili 2019. Gazeti jingine ni gazeti Fahari Yetu lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema wakati Yanga ikiendelea kujifua Moro, Simba yakomaa na Jiji. Sema badala ya Simba kwenda kutafuta sehemu ya kujificha, wao wameamua kubakia tu Dar es Salaam na kujifanyia mazoezi, tofauti na Yanga ambao wamekimbilia huko mkoani Morogoro kwenda kujiwinda na mchezo huo wa Jumamosi tarehe 16 mwezi wa pili 2019. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kimpembe Mbappe wazamisha Man United, walizamisha Man United ikiwa ni Old Trafford katika michuano ya UEFA Champions League. Habari nyingine katika gazeti hili nasema Azam Prisons ni kuibuka na pointi 3 leo. Hilo ni swali ambalo liko katika gazeti hili la Fahari Yetu. Kisha gazeti hilo, gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo. Hii gazeti Bingwa lingine likipambwa na habari kubwa inayosema Simba hawapoi, waahirisha sherehe za kuifunga Al Ahly kisa wanajangwani. Aussems awapigisha tizi wachezaji wake juani, asema kuifunga Yanga ni dili kuliko Waarabu. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa Alhamisi tarehe 14 mwezi wa pili 2019. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera asema soka si 1 jumlisha 1 sawa na 2. Kisa Simba Jumamosi, Kakolanya apiga simu Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ninja asema nitafia uwanjani. Hapa kula sahani moja na Okwi Kagere Boko. Habari kamili katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Bingwa Alhamis tarehe 14 mwezi wa pili 2019. Na habari nyingine katika gazeti nasema Hazard anogewa na Sarri. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Godzilla alivyofia mikononi mwa dada yake. Habari kamili katika ukurasa wa 14. Huyu ni msanii wa hip hop ambaye amefariki dunia. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha PSG asema kesi na Man United haijaisha. Maana Man United akifika kule Ufaransa atapokea kipigo tena kingine. Habari nyingine katika gazeti nasema Wenger amnyamazisha Sanchez. Habari kamili katika ukurasa wa 8 ndani ya gazeti la Bingwa Alhamisi tarehe 14 mwezi wa pili 2019. Huu ni ukurasa ambao wa gazeti la Bingwa. Katika ukurasa wa nyuma unapambwa na habari kubwa inayosema mambo bado. Tuchel adai PSG haijamaliza kazi, ni mbele ya Manchester United kwamba Man U sasa wajipange kwenda kupokea kipondo kingine tena kule nchini Ufaransa mbele ya PSG. Na habari nyingine katika gazeti nasema Hazard anogewa na Sarri. Hazard anogewa na Sarri Chelsea. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti lako hili la Bingwa. Na habari nyingine nasema Milan ya mvua unahodha Mauro Icardi. Habari nyingine katika gazeti nasema Kinda AS Roma apagawa kisa rekodi yake UEFA. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema makocha 7 wanaotajwa kuvaa viatu vya Sarri. Habari kamili katika ukurasa wa 10. Kuweza kuwafahamu makocha 7 wanaotajwa kuvaa viatu vya Sarri, na gazeti lako la Bingwa ili uweze kujua kwa ndani zaidi. Na gazeti nyingine ni gazeti Sport Extra yenye kipambo na habari kubwa inasema Yanga versus Simba dakika 20 tu kazi kwisha. Nani anasema sasa kazi kwisha? Kwamba watashambulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ndani ya dakika 20 za mwanzo, basi goli liweze kuwa tayari imeshapatikana. Habari nyingine katika gazeti nasema kocha wa Mo aiwahi Yanga Sports Club Jumamosi, Mbelgiji awatangazia hatari Jangwani. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga waanza fitna rasmi nje ya uwanja. Na habari nyingine katika gazeti nasema sababu ya kifo cha Godzilla yatajwa. Na habari nyingine katika gazeti hili katika ukurasa wa mbele nasema pointi 4 tu Simba mabilionia Afrika. Hilo ni gazeti la Sport Extra likiwa limehitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Kabla tujafunga basi tutazame katuni ambayo tuna katuni moja tu kwa siku ya leo katika gazeti hili la Bingwa, ambapo ni katuni ya kijiwe chetu ambapo ya Mwagito, ambapo Mwagito yeye anaulizwa na huyu mwanamke hapa anamwambia, na kuuliza hicho kitanda tuchonge cha futi ngapi kwa ngapi? Unanijibu Simba kwa Chelsea, una maana gani? Mwagito anamwambia 5 kwa 6. Hivyo Simba alipigwa 5 mara 2 na Chelsea akapigwa 6. Kwa hiyo ukichukua hiyo 5 kwa 6 basi ni kitanda kimoja kizuri kabisa kikubwa. Basi Mwagito ndiye anahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Alhamisi tarehe 14 mwezi wa pili 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe Chaneli yetu. Asante sana.